Makofi tena kwake tafadhali. Asante mkuu wa kituo, naomba useme machache, baada hapo niendelee na ratiba zangu. Karibu.
Awi. Awi. Naomba tukae katika hali ya utulivu, tukae katika uwepo wa utulivu. Awi. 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 Bado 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 bado, haitoshi, haitoshi. Sisi ni vijana, si ndio? Hata mimi ni kijana wa zamani, lakini bado nadai. Awi. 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 Umekaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Shika neno, uhuru wa Yesu. Amina, mbarikiwe na Bwana. Jina langu naitwa mkaguzi msaidizi wa polisi Bryson Ruidiko Kambo. Hata kama sitajitaja jina, lakini ukiniona tu unaweza kujua kwamba huwa naitwa Kambo. Nguo yangu imeandikwa BL, yani Bryson Ruidiko Kambo. Nimeanza na kusema as mkaguzi msaidizi wa polisi. Mkaguzi msaidizi wa polisi ni nini? Vijana lazima mjue. Mnakiona hiki hapo? Mnaiona? Mnaona? Yaani hii ndio inaitwa mkaguzi msaidizi wa polisi. Yaani kile ni cheo. Ukuu wa kituo ni madaraka. Cheo ni mkaguzi msaidizi wa nini? Wa polisi. Hii ni polisi jamii, una haki ya kujua. Sawa ndugu zangu? Ukiona mtu ana nyota moja, yaani hapa anahesabika na nyota moja, hata kama ziko mbili kulia na kushoto, lakini anahesabika ni ngapi? Ndio mkaguzi msaidizi wa nini? Wa polisi. Naitwa mkuu wa kituo cha polisi Mtwango, ni madaraka yangu. Sawa ndugu zangu, niwashukuru sana vijana wote kwa kuja kwenye kongamano hili. Niwashukuru sana kwa uadilifu na utulivu, kwa sababu tangu asubuhi nimeona hii mada ya kwanza iliyokuwa inaendelea, hakuna kijana aliyekuwa anatokatoka nje. Wote mlitulia, mmesikiliza kwa makini, mmeuliza maswali yenye busara na yenye kujenga. Niwapongezeni sana kwa hilo. Lakini pia nipende kuwashukuru sana ndugu zetu hapa kolejini kwa maandalizi mazuri ya kongamano hili. Nimependa sana ujumbe wao kwamba wamesema penda, lea, fundisha. Penda, lea, fundisha. Nikagundua kwamba kumbe hata sisi polisi huenda tumechukua huu mtazamo hao wenzetu, na ndio maana na sisi tukaja na polisi jamii. Hata sisi jeshi la polisi tunapenda sana tuwaelimishe kwanza ili mkatende kwa usahihi. Ndugu zangu vijana, mara nyingi tumekuwa tumeangukia sana katika wimbi la ukosefu wa makosa ya jinai. Inaweza kuwa ni kwa kujua au kwa tamaa zetu. Na ukichunguza mara nyingi, kwa nini vijana wengi wanaingia kwenye jinai? Ni kwa sababu ya tamaa ya mali, ufinyu wa kufikiri, uvivu wa kutafuta. Badala yake tunatafuta njia ya mkato ili kuweza kujilimbikizia mali. Matokeo yake tunaangukia kuwa washtakiwa. Na imani kwamba semina hii imelenga kumkwamua kijana zaidi zaidi kiroho na kiuchumi, kiroho na kiuchumi. Na ndio maana tangu asubuhi tumeanza na somo la kijana, kijana nani? Kijana na uchumi. Kwa nini? Kwa sababu vijana wengi sasa hivi tofauti na sisi vijana wa zamani. Vijana wengi akiona mimi na gari naye anatafuta gari, lakini hafuatilii kwamba nilipatapateje gari, nimeanza wapi, nimepita njia gani, lakini yeye anafikiri ile gari imeota tu kama alivyozaliwa, akaona hiki kinaitwa kichuguu, akaona kwamba naye anaweza kumiliki gari kwa njia mkato. Ile tamaa ya kutafuta gari inapelekea atafute pesa kwa nguvu bila kufuata taratibu, na matokeo yake anaanza kujihusisha na makosa ya jinai. Lakini pia vijana wetu sasa hivi mmekuwa na ule uchu wa kumiliki mali lakini bila kuzitafuta.
Wengi wetu wanaamini kwamba ile mali uliyomkuta babako anayo au ile mali anayomiliki babako ni lazima iwe ya kwako. Unasahau kwamba ile ni mali ya babako, aliitafuta mwenyewe, amekusomesha, wewe ni juhudi yako kuitafuta ya kwako ili na wewe uweze kuimiliki. Baba nao uhuru wa kuuza ile mali ya kuifilisi yote, hata atakapokuwa amezeka akakuacha patupu. Lakini wewe utabaki unasotea, unasubiri huenda baba atanigawia, huenda baba atanigawia. Ile ni huruma yake. Sawa ndugu zanguni, ile ni huruma ya nani? Ya kwake. Ila jiulize, kwa nini baba yangu anamiliki gari? Kwa nini baba yangu ana mashamba ekari 100? Kwa nini baba yangu anamiliki ng'ombe? Kwa nini baba yangu ana milingoti na maotea? Ukilitambua hilo, utajua na wewe upite njia gani uweze kumiliki vitu kama hivyo. Lakini tunakwenda kwa utaratibu. Uwezo kaanza moja kwa moja ukamiliki vyote. Tunaanza na A. Tunaanza na A. Hata wewe mwenyewe kuna wengine hapa wanajitegemea, najua ni familia zinazojitegemea. Alianza kununua kiatu kimoja, baadaye akawa na pia mbili, baadaye tatu, baadaye nne, baadaye tano. Hakukurupuka akawa na pia zote hizo. Alianza kwanza kutafuta mchumba, baadaye akapeleka posa, akapeleka mahari, akahalalishwa kuwa na nini? Na mke. Hizo ni nini? Ni taratibu. Hali kadhalika hata kumiliki mali. Using'ang'anie sana mali ya baba yako. Jenga notion ya kutafuta mali yako mwenyewe. Tafuta mali yako mwenyewe. Baba yako huenda ikawa hana nia ya kukugawia wewe. Utabaki kila siku unasikitika. Baba hanitendee vizuri. Baba alikuwa na mali. Baba hanipendi. Baba hanigawii. Lakini wewe unayo haki ya kudai mzazi wako akupeleke shule. Wajibu wa mzazi ni kupeleka wapi? Shule. Kukutafutia mali sio jukumu lake. Kutafuta mali ni jukumu lako wewe. Ukipata mali ya urithi, shukuru Mungu. Lakini usiombee babako afe ili wewe urithi mali. Sawa ndugu zanguni? Sawa ndugu zanguni? Usiombee babako afe ili urithi nini? Mali. Watoto wa kiume kwenye familia huwa wanajihesabia wana haki kuliko mtoto wa kike. Mtoto ni nani? Mtoto ni mtoto. Mtoto ni mtoto. Bahati mbaya au nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi na watoto wote wa kike. Watoto wote, nani muhimu kuliko wengine? Singoma draw. Je, mkizaliwa kiume watupu? Wote ni wa muhimu. Tumezaliwa watoto wa kiume na wa kike, wote ni watoto wa baba, wote ni watoto wa mama. Sawa ndugu zanguni? Lakini pia vijana, tupende kuheshimu maadili. Tuwe na maadili mema katika jamii. Tunajua utandawazi upo mwingi, lakini utandawazi wetu uendelee, uendane pamoja na kuheshimu maadili ya kijamii. Wakubwa zako wasalimie kwa heshima zote. Shiriki kwenye shughuli za kijamii, iwe kaweza kuzalisha mali, iwe shughuli ya msiba, ugonjwa na kadhalika, ili uwe na mvuto na jamii iweze kukutambua kwamba wewe ni mshiriki mzuri. Hata kama likitokea bahati mbaya ukatenda kosa la jinai, hata kukutetea anaweza kawepo kwamba wewe umetenda, huenda kwa bahati mbaya, huruma inaweza kujitokeza. Lakini kama wewe umejiingiza kwa vikundi vya ulevi, uvuta bangi, saa 2 asubuhi uko vilabuni, unarudi saa 8 usiku nyumbani, unapiga teke mlango, kesho ukitenda kosa kwa bahati mbaya, nani atakayekubaliana nawe kwamba umetenda kwa bahati mbaya? Hapana. Mwenendo wetu na muonekano wetu mbele ya jamii unaweza ukaleta taswira kwamba wewe ni kijana mwenye maadili mema, na jamii ikakutambua, ikakushirikisha katika kila nyanja za maisha unaopaswa kuishi na